Tunalinda brand. Sijui nini nini, matusi siwezi. Sauti ya kuhubiri katika jina la Yesu. Sauti yenye kibali. Kukaa kimya Victoria, miaka 7 unakaa kimya, ina maana wewe ni bubu. 7 good years. Subutu. 7 good years mtu anakutukana. Anakutukana baba yako, anakutukana mama yako, anakutukana watoto wako, anakutukana your source of income. Come on guys. Sio bubu mimi. Tena ninaweza kuchamba kwa fact tu. Yaani sio bubu mimi. Ndio maana namjibu taratibu bila mchecheto. Ngoja ngoja ngoja. Neno la Mungu naliheshimu. DNC outfit. Amina. Amina, DNC amina. Lakini ni hivi, tunaenda sambamba hivi kidogo kidogo yani. Tensha tensha, China anakuambia tensha. Tensha. Salma, I've been kept quiet for 7 good years. So today, when you see me answering her, I'm not a stupid. Nimeamua nimpe tu majibu yale sweet, yani zile soft words ambazo zitamfanya aelewe, soft words zitamfanya aelewe kwamba no, it's not good to bully somebody. It's not good to insult. Tunaweza kujibu. Kama nyie mmenifollow Insta hivi karibuni miaka miwili mitatu, bidada amenitukana miaka 7. Kama namuogopa, sijui anahisi, sijui kama nini. Watoto nyumbani bwana, wewe biashara ndio zinatufanya tu nini? Tukae kimya. Kiki hapana, kiki kwa kiki gani? Kiki kwa kiki gani? Kuna nini pale ya kumpa kiki yule? Kiki hamna. Ingieni Insta stories. Yaani tunaenda sambamba. Focus sisi kutoka nje ya mstari. Yaani kutoka nje ya mstari ni siwezi. Ni vile tu bashasha bashasha. I cannot read all of your message. Malikuwa anatukana. Matusi anatukana makubwa sana lakini ya zamani. Bring the, yani update your, hata iPhone 14 inatoka mwezi wa 9 au sio ishatoka. Every year kuna update zinakuja. Yeye matusi yake ya update yale yale ya zamani. Ya zamani yanasaidia nini? Ya yashtui. Subutu. Zoo Classic. Sifa za kijinga. Ananifuatilia muda mrefu kweli Irene. Oh, sifa za kijinga. Zoo Classic. Uliona waves, eh? Thank you. Brand kubwa sana ujue. Ya nini umemjua kwa sababu ya ukichaa wake. Sijui unanielewa? Tunakaa kimya to protect our brand, to protect our businesses, to hivyo. Lakini somebody anaamka asubuhi anaendelea. Anaamka asubuhi anaendelea. Anaamka ni kwamba hatuwezi kumjibu au watu wenyewe sisi tunaweza kujibu. Vile tunapotezea tunaonekana mafala. Unaweza ukawa fala lakini sio farasi. We. Tukutane Insta stories. I don't want comments. Ndio maana nimeingia kwenye sitaki comment, sitaki maoni. Mimi nataka nimpe fact of life, no insultation. I don't insult. Situkani. Nikitukana mama mtu mzima, mimi nina watoto nyumbani, asubuhi shikamoo mama, nitakuwa najizalilisha. Matusi situkani. Bamzi uone au?
Ya mume wangu ananipenda sana, hilo sio la kusema wala la kuuliza, ndio kinachowasumbua wengine. Bibi kizee Anita, unataka this Taslim, karibu. Okay, naangalia DM. Inaitwa nini DM yako? Anita ba, ngoja ni screenshot. Ana ni nusu kanga nusu nani?
Nafikiria kule, si ndio?
Be big person. Nyamaza we, napungukiwa kunyamaza we. Nimenyamaza 7 good years, my dear.
Kiletwe kule
Kiletwe vipi? Si mnakuja hapa?
Anapiga papa.
Ana boda, muulize. Kama mkuja ndo poa. Jamani, baadaye kidogo. Nimekuja site. Unajua ukiamka asubuhi mtu mzima, tengeneza ratiba yako. Ukiwa na ratiba, you won't get a time to disturb people. You won't get a time to bother about people's life. You call yourself a diplomat wife. A diplomat wife ambaye huna timetable. When you wake up in the morning, you don't know where you're going. A diplomat wife hujui unafanya nini. A diplomat wife, you cannot afford anything in your life. You cannot afford even to buy a car. You cannot afford even to buy a plot. You cannot afford to kufanya vitu vya maendeleo. Come on, how can you call yourself a diplomat wife? A diplomat life ana ratiba nyingi sana ambazo haziwezi kumfanya kuingia Instagram kumtukana mtoto mdogo kama Resty ambaye hana time na maisha yako. Imagine, I'm having a coffee because of a long day. Nimeshafanya kazi zangu mchana kutwa. Now I'm going to my site. Kuangalia mafundi wanaendeleaje. I have to pay mafundi. Kwa hiyo ukiniambia nimetoka kufanya matiti benki ya kununua mizigo, I'm tired. Siku yangu ishasogea. Kwa hiyo ukiniambia unapata muda wa kutukana mtu, you don't have timetable, you don't know watoto wako wamesharudi shule, what do they eat for lunch? Yani hujui, huna ratiba kwenye maisha. Usipokuwa na ratiba kwenye maisha yako utakuwa miserable. Unasema unaenda kumzika malkia, una visa? Umesha kuvuka bahari lini mara ya mwisho kwenda nchi za watu? Unaongelea kuhusu how we have never seen hata kwenye inauguration ya nani ya William Ruto. Hatuja kuona ukienda wakati Ruto anapizwa huko hapo Kenya. You call yourself a diplomat wife. Cha muhimu, my Instagrammers followers, tengeneza ratiba kwenye maisha yako. Tengeneza maisha. Ukitengeneza maisha, ukitengeneza ratiba, ukichoka hautokaa ukawa unamfuatilia maisha ya mtu kiasi hiko kwenye mkia. Hatuwezi kujua unafanya nini kwenye maisha yako. Ratiba zingine mnaziona za Instagram, biashara. Tuna biashara nyingine out of Instagram. We are busy for our life. Tengeneza maisha yako yawe busy. Mtu mama, mtu mzima, mtu amekuzidi kila kitu. Hauna watoto, hauna familia, hauna mume. Familia yako yenyewe, dada, shangazi, wote wamekutenga because unaichafua familia. Mchaga ambaye hujui Wachaga wenzako wanafanya nini hapa mjini, wanahangaika na maisha. Wewe unakaa unatukana Resty. Unatukana Resty. Wachaga wenzako wanahangaika na mabig business. Wewe unakaa unatukana Resty. Nenda katafute watu ambao una umri nao sawa, wamefanya nini? Wamefanikiwa kwa kiasi gani? Wana nini? Watu wana mafamilia yao, wana wamai zao, wameendelea huko. Wewe unakaa unatukanana mitandaoni. What are you earning over mitandao? Unapata nini? Do you make money? Opening fake account zaidi ya 10. Ukiblokiwa hii unakuja na hii. Jamani, women's, find jobs. Find something to keep you busy with your life so that you don't mind people's business. Unamchokonoa mtu mpaka anashindwa sasa. Una ni fast forward sasa ili niingie live, sababu nakupotezea in the extent. Sasa I have to answer you. Yeah? Tafuteni kazi. Na nyiwe wanawake wa Instagram ndoa mashabiki nambari 1. Mnashabikia matusi, mnashabikia watu wakitukanwa, ndio nyewe mnawapamp. Unadhani angekuwa pati support ya watu angeandika? Unamchukia Resty, umjui maisha yake, hujui amehaso kiasi gani.
Ujue ametokea upande gani wa maisha. Mimi mtoto wa mbwa. Nimetokea hapo Kawe. Nimekulia kwenye barracks za Lugalo. Kwa hiyo niko kwenye maisha yangu na yapambazua. I want to live good life. I want to have a part of my life iwe vacation. Nikichoka na nyanyua mpipa, Uturuki pipa, Thailand pipa, Ulaya. Umeelewa? Sitaki maisha ya shida shida. I need to work my ass off like hell. So ikifika muda wa kupumzika napumzika tu, na ndio muda wewe unachukia. Go find wewe unakosea kwenye maisha yako. Wanawake wa Insta ni wajinga. Wengine wako hapa wame create fake account, wanatukana huku na kule. Wewe ukitukana mimi kwanza sikujui. Unaitwa Asha Mwajuma nani, I don't know you. When I don't know you, ukini insult inakusaidia nini?